Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Jina langu ni Daniel Anthony Mwentu na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha Wito Wangu. Ni siku nyingine tena Mama Kanisa ametupa afya na uhai kuweza kuiona siku ya leo. Nami nimeunganika na Sister Theresia Swai ambaye yeye ni wa shirika la mabinti wa Mtakatifu Paulo. Hao ndio wanafanya utume wao hapa nchini Tanzania, lakini pia na nchi mbalimbali hapa ulimwenguni. Sina mengi sana, mengi tutajua pale ambapo sister atatushirikisha ni wapi alizaliwa, lini, ilikuwaje na matamanio yake ya wito alianzaje. Ni wito wangu na mimi ni Daniel Anthony Mwentu. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina Dani.
Karibu sana katika kipindi, na nikukaribishe basi tufungulie kipindi chetu kwa sala, ili basi tuende na baraka za Mwenyezi Mungu.
Asante sana, asante sana. Aya, tuanze kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Baba Muumba wa mbingu na dunia, ninakushukuru kwa kutupatia tena muda huu na nafasi hii kuwa hapa siku hii ya leo ili kuongelea juu ya miito na sana sana wito wangu katika shirika la Mabinti wa Mtakatifu Paulo, na kuomba uendelee kuwatuma wafanyikazi wako katika shamba lako ili sisi sote kwa pamoja tuendelee kudumisha utume uliotuitia katika kanisa lako. Kwa hayo machache tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Sister, mimi nakukaribisha sana katika kipindi hiki, na leo imekuwa ni siku ya furaha, ni siku njema sana kwetu, kwa kuwa ni nadra sana kuona kwamba tumeunganika na sister, na hasa shirika hili linalozungumzia leo kidogo kwangu lilikuwa geni, na hata watazamaji pengine watatamani kujua sana hawa mabinti wa Mtakatifu Paulo.
Ndiyo.
Wengi wamezoea kuwaita Daughters of St. Paul kwa Kiingereza wanapenda kuwaita hivyo.
Kwa Kiingereza. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Sijajua kwa nini, pengine ndivyo ambavyo mnafahamika sana. Lakini kingine ambacho mimi nakifahamu sana ni uuzaji wenu wa vitabu, usambazaji wa vitabu, utengenezaji wa vitabu mbalimbali
Ndiyo. Ndiyo.
vyenye kuwaelimisha watu kuhusiana na maisha ya kiroho.
Ndiyo. Ndiyo, huo ndio utume tunaofanya sisi.
Na ndio utume mnaofanya ninyi.
Ndiyo, tutauelezea kwa kirefu tutakapofikia mahali pake.
Aha, lakini mimi ningependa nianzie hapo.
Ndiyo.
Hawa mabinti wa Mtakatifu Paulo asili yao hasa ni wapi?
Mabinti wa Mtakatifu Paulo asili yao ni Italia. Ni shirika ambalo limeanzishwa na Padri Yakobo Alberione ambaye pia alikuwa ni Muitaliano, akisaidiwa na Sister Tekla Merlo ambaye ni Muitaliano pia. Ndiyo. Sasa Padri James Alberione alikuwa wanasema ni padri wa jimbo. Sasa alipokuwa padri wa jimbo alijisikia huu wito, tunasema wito ndani ya wito. Akasikia wito sasa wa kuanzisha shirika la Mabinti wa Mtakatifu Paulo akiwa ndani ya jimbo. Ndiyo. Na wakati huo ilionekana mambo yaliyokuwa yanaendelea ulimwenguni yalikuwa ni mambo ambayo yalikuwa yanawapotosha watu kwa kutumia vyombo vya mawasiliano. Tuseme mtu ambaye alikuwa na kiwanda cha kuchapisha magazeti au zile film, tunaziitaga film zile za mwanzoni zile ulikuwa ya zile zinazozunguka wanaonyesha wanaonyesha kama sinema vile.
Ndio, ile mikanda inazunguka. Sinema, ndio nakumbuka.
Alikuwa anatumia kile chombo, na unajua vijana kuangalia ni kupata hamasa ya kile kitu ambacho wanachokiona. Sasa mtu ambaye alikuwa anatumia, kama alikuwa hana ujumbe mzuri kwa kuwakilisha kwa watu ambao wanaangalia, ilikuwa inapotosha.
Ndio.
Vitabu pia, magazeti yaliyokuwa yanatoka wakati huo ilikuwa sio magazeti mazuri ya kuwaleta watu kwa Mungu, bali yalikuwa anawapotosha. Basi padri akawa anaumia sana kuwa seminarini na kuona mambo kama haya yanatendeka, maaskofu wanaongea, lakini bado kulikuwa na kitu ambacho alikuwa anaitiwa kukifanya ili kuangalia ni jinsi gani na udogo wake angeweza kuboresha katika hii hali ya mawasiliano.
Yanaendelea. Oho.
Ndiyo
Kwa hiyo tokea hapo ndipo ambapo akapata wazo la kuanzisha mabinti wa Mtakatifu Paulo.
wazo wa Mtakatifu Paulo.
Lakini kwa nini aliamua kuhusisha mabinti na Mtakatifu Paulo? Angali sijui kama Paulo na mawasiliano vinaendana, sababu wazo lake kubwa lilikuwa linajikita kwenye masuala ya mawasiliano.
Ya mawasiliano, kwa sababu kwanza alipata huu wito akiwa katika sala.
Oh.
Ilikuwa ni mwaka 1900 na 1901, yani kuingia kwa mwaka mpya utakao kuja, ndio padri aliamua kufanya sala katika kanisa lao la seminari.
Ndio.
Akafanya kazi nani, kuabudu kwa masaa 4 katika Ekaristi Takatifu. Sasa alipokuwa anaabudu huyu padri akasikia hii sauti inamuita, Alberione, unapaswa kufanya kitu, unapaswa kufanya kitu kwa kizazi hiki cha sasa.
Ndio.
Na yeye anamuuliza Mungu wa Ekaristi, ni kitu gani ambacho ningepaswa kufanya? Lakini kwenye wazo lake tayari ameshaona mambo yalivyokuwa yanaendelea mazingira. Unajua wanasema wito unatokana na kitu ambacho kimetokea kwenye mazingira, kwenye jamii, ambacho kinababaisha watu. Watu hawana jibu. Basi ndipo Roho Mtakatifu anapoingia na kumjia mtu kufanya kitu. Ilitokea hivyo kwa Padre Alberione, ndio akawa katika Ekaristi Takatifu akapata hii nguvu ya kuanzisha shirika letu, akapata wito tuseme. Sasa unasema tofauti ya mabinti na Mtakatifu Paulo inakujaje?
Yani aliwezaje kuwahusisha? Yani pengine wengine tungetegemea angewahusisha na Mtakatifu Gabriel ambaye ndio alikuwa ni mpeleka ujumbe na mpeleka habari.
Kwa sababu mpeleka ujumbe.
Yani sasa ndio mimi nataka kujiuliza, Paulo hapa anaingiaje katika shirika lile?
Sasa inaonekana kwamba Mtakatifu Paulo anaingia katika shirika letu kwa sababu kwanza ni mwandishi.
Oh.
Mtakatifu Paulo ameandika barua nyingi katika Agano Jipya.
Nyingi sana.
Yes, barua 14 tunasema.
14.
Sasa alipomwangalia huyu Mtakatifu Paulo na kazi ambayo tutaenda kuifanya sisi kama mabinti ambao atakuja kuanzisha, inabidi wafuate nyayo za huyu baba. Kwa hiyo sisi ni mabinti wa Mtakatifu Paulo kiroho. Mtakatifu Paulo alikuwa hana mabinti na hatukuambiwa kwamba alioa mahali popote kwenye Biblia.
Ndio, ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo tunamfuata kwa sababu ya huo wito wake wa kueneza neno la Mungu kwa kutumia mawasiliano, na wakati huo pia alikuwa anapeleka habari kwa kukimbia, kwa kupeleka barua na kuandika barua nyingi.
Ndio.
Basi akaona kwamba na mabinti wa Mtakatifu Paulo kufuatia nyayo zake tushike pia huo mwenendo wake. Ndio akatupa sasa hilo jina.
Kwa ili muweze kutuandikia Wakorinto wa sasa
Ndiyo, Wakorinto wanaishi kwa sasa hivi.
tunaoishi sasa hivi.
Ndiyo.
Nashukuru kufahamu hilo ni jambo jema sana. Umesema alianzia Italy na akapata wito huo.
Italy.
Sasa leo hii tunasikia mpo Tanzania na sijui mmeenea wapi zaidi ya hapa Tanzania. Hebu nijulishe sasa hatua yake ya kutoka Italy mpaka hatimaye basi akafanikiwa akafika huko na huko, ametua hapa Afrika, lakini leo tunaona mabinti wa Mtakatifu Paulo wako hapa Tanzania.
Wako Tanzania. Ndiyo, kuna wakati sasa alipoanzisha shirika likaendelea kukua, na lilipoendelea kukua hakutaka tu masista wake na mapadri wake wakae pale Italy. Alitaka pia wasambae waende mahali kwingine pote. Na kuona kwamba Padre Alberione hakuanzisha tu shirika letu, alianzisha mashirika mengine matano ambaye ni mashirika ambayo yanatambuliwa na shirika la watawa. Alafu alianzisha pia hizi zinaitwa nini? Zinaitwa Secular Institute. Yanaitwa mashirika ya nini?
Ya kisekulari
Nini?
au ziko ni
Yeah, mashirika kama Focolare, kama wale wa sekulari,
si ndio sekulari.
ndio. Alianzisha mashirika pia matano kama hayo. Kwa hiyo haya mashirika yote yako approved na yako ulimwenguni kote. Lakini kwa Tanzania tuna mashirika ambayo hayapo na hata mapadi wetu hawajafika. Tuna mapadi pia wanaitwa mapadi wa Mtakatifu Paulo ambao wanafanya kazi kama tunavyofanya mabinti wa Mtakatifu Paulo. Tuna maduka ya vitabu na tunaeneza neno la Mungu kwa kutumia hivyo vitabu. Tunatumia wakati mwingine redio, tunatumia TV, ya vyombo kama hivyo. Na hao mapadri pia wanafanya kazi kama hiyo. Alafu tuna shirika lingine pia ambalo limeanzishwa na huyu Padri Yakobo Alberione, shirika la kufanya vitu kama kazi za majumbani, kazi za maofisini, masekretari na nini. Alafu tuna yani zinaitwa social work, mashule na nini. Ndio maana sisi mabinti wa Mtakatifu Paulo hutukuti shuleni tunafundisha kwa kutumia bookshop zetu. Ndio, kwa sababu tuna shirika tayari ambalo linafanya kazi kama hiyo.
Nafanya kazi shuleni, ndio.
Ndio. Alafu kuna lingine ambalo linashughulika na mito, shirika ambalo linashughulika na mito ambalo alianzisha Padre James Alberione. Hili shirika wanakuwa na majumba ya conferences, wanawaalika vijana wote, wanawapa masemina. Sasa kutokana na hizi semina hawa masista wanapozitoa, unakuta kila kijana au anayekuja pale kuhudhuria ile semina anapata wito wake. Sasa anapopata wito, masista wale wanakuwa ni washauri wakuu, washauri wale vijana wanakuwa wa kike au wa kiume, labda ni shirika gani, au kama ni wito wa kuolewa, au kama ni wito wa upadri, au kama ni usekulari, wanamdirect, yani wanampa mwongozo yule kijana ni wapi pa kwenda. Ndio.
Alafu akaanzisha shirika lingine tena la kuabudu wa Ekaristi.
Ekaristi.
Nimekwambia tulizaliwa katika Ekaristi Takatifu.
Ndio, masaa 4 nakumbuka.
Hasa ndiyo.
Masaa 4 aliabudu,
Kwa hiyo akasema ili masista hawa wanapofanya hizi kazi ndio wana muda wao wa kusali, lakini particular kuwe na shirika ambalo litakuwa linasali masaa 24.
Mm.
Kwa hiyo hili shirika masista wale wanaenda mzunguko wa kusali katika kuabudu Ekaristi masaa 24 kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka.
Mm. I see.
Kila siku ya juma, ya wiki, ya mwezi masista wako pale wanaabudu.
I see.
Ndiyo.
Wanatuombea pia na sisi.
Alafu hayo ndio mashirika matano sasa yalianzishwa na Padre Yakobo Alberola.
Matano.
Achana na sekula ambazo ni hizi institutes.
Okay. Sawa. Na tunaona ameanzisha mashirika mengi sana kama tofauti tofauti. Lakini je, kutokea Italia nilikuwa natamani kufahamu ile, yani ule muondoko wake, ile movement yake ya kwamba Italia akafanikiwa basi kuanzisha tena sehemu fulani na fulani, na pengine ulimwenguni kwa sasa ni nchi ngapi ambazo tunaliongelea shirika hili?
Katika ulimwengu mzima shirika letu liko, hili naongelea tu mabinti wa Mtakatifu Paulo.
Ndio.
Tuko katika nchi 54 ulimwenguni kote.
Oh. Mm.
Na katika Afrika tuko katika nchi 13 ikiwemo Tanzania.
Ha.
Ndiyo. Na Tanzania tuko Dar es Salaam.
Na ndani ya Tanzania mpo Dar es Salaam.
Tunatarajia kwenda Dodoma, lakini tupo kwenye kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukafika Dodoma.
Huko Waswahili wanasema 50-50.
Tuko bado tunafikiria.
Bado unafikiria fikiria namna ya kwenda. Na Dar es Salaam tunaona mmejikita hasa katika uchapishaji wa vitabu na uuzaji wa vitabu hapa katika duka kubwa pale linafahamika kama Cathedral Bookshop.
Ndio. Sasa hivi ni Pauline's Book and Media Center.
Sasa hivi inafahamika ni Cathedral.
Cathedral Bookshop, kwa sababu tulikuwa kule Cathedral, yani pale penye benki ya Mkombozi sasa hivi.
Aha.
Tukahama tukaja huku Forodhani pale.
Ndiyo, Forodhani. Kwa sasa hivi ni Paulines.
Yeah. Pauline's Book and Media Center.
Aha, sawa.
Ndiyo.
Ni kwa nini hasa pengine nitamani kufahamu, yani kwa nini hapa Tanzania pengine hamjatuletea hivyo vingine, yani mkaja tu na vitabu, na senta ya vitabu yenu ya uchapishaji wa vitabu, je, bado iko hapa Tanzania au kuna sehemu vinatoka ndio vinaingia hapa?
Vitabu vingine tunavichapa locally, yani kwa TTMP Tabora na Ndanda, na tunaagiza pia vitabu kutoka kule, lakini kwa uchapaji wa vitabu vingi vinachapwa Nairobi, na kwenye kituo chetu kidogo pale ambacho kinakuwa ni njia ya kuwapa pia elimu vijana wetu ambao wanakuja kupata malezi.
Ganda, sawa.
Kwa hiyo wanapata pia kazi ya kufanya, wanapata uzoefu wa kujua jinsi ya kuchapa vitabu na jinsi ya kufanya proofreading mpaka kitabu kije kitoke, wanakuwa na hizo process za kufuatilia. Kwa hiyo vitabu vingi pia vinachapishwa wapi? Vinachapishwa Nairobi, ndio vinasafirishwa na kuletwa huku. Alafu vitu vingine tunavyotumia ni kurusha vipindi, kushirikiana labda na TV Tumaini, Radio Maria, Radio Tumaini. Kwa sababu gani? Mtu binafsi hata kama ni shirika, kuwa na TV yako peke yako au na nini na kitu chako cha kurusha habari sio rahisi.
Rahisi, ndio.
Ya, lakini nchi zilizoendelea tunao mapadri wetu wanaoshirikiana na masista, tuna vituo vyetu vya television tunakorusha matangazo yetu kama mabinti na mapadri wa Mtakatifu Paulo.
Ndio. Oho.
Ndiyo.
Basi mimi nikukaribishe pia.
Kwa hiyo kwa sababu tuko pia uchache wetu pia, yani inakuwa ni ngumu kuwa kama tulivyo wachache kuwa na kituo ambacho kinaendeshwa na mabinti wa Mtakatifu Paulo peke yake.
Ehe. Oh.
Yeye ndio.
Nasema na mimi nikukaribishe pia. Karibia Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, tuweze kuhakikisha pia na vipindi hivyo vingine vinaendelea na tunahakikisha watu wanafahamu kuhusiana na shirika.
Asante. Ndiyo.
Nikitazama unavyoongea na lafudhi yako, asili ya shirika la uchapishaji wa vitabu ni huko Nairobi, Kenya.
Ndiyo.
Natamani kukufanya kama vile na wewe ni Mkenya. Ni kweli?
Hapana, hapana, mimi sio Mkenya, lakini nimeishi Kenya kwa muda mrefu.
Ndio. Mm.
Malezi yangu nilipotoka nyumbani kwa baba na mama nimeanzia Kenya.
Mm.
Kwa hiyo watu wakinisikia ni kweli rafudhi inakuwa ni ya Kikenya, kwa sababu kule ndiko nilikoanzia hiyo formation na wakaniform kwa njia hiyo, na pia nimekaa muda mrefu bila kuja Tanzania, lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi nafanya kazi Tanzania.
Ah, lafudhi inakuwa na Kikenya. Ndio. Aha. Ah, okay. Hebu sasa.
Kwa hiyo mimi ni Mchaga, nimezaliwa Moshi, Kilimanjaro, ya parokia Moshi Kilimanjaro Rombo.
Mm. Ndio. Oh. Mm.
Parokia yangu ni ya Mtakatifu Yosefu Mashati.
Ndio huko nimekulia.
Kule kuna mbegu ya miito sana.
Wapo wengi, ndio.
Kuna upade na masista wengi sana.
Na ndio.
Hebu tukumbushe furaha ya wazazi, mwaka gani ambapo wakafurahi na wakasema kweli Mungu ametupatia na tumpe jina Theresia.
Sasa wazazi wangu wako bado hai.
Ndio.
Mamangu anaitwa Mama Katarina Swai na baba anaitwa Mzee Albert Swai.
Ndio. Swai.
Ni wazaliwa wa Mashati pia, lakini vijiji tofauti. Mama ametoka Kilwa, baba ametoka Katangara.
Aha.
Basi wakaoana mwaka 1969 wakafanikiwa, wakabahatika kuwa na watoto 7, wa kiume wawili na wa kike watano.
Tano.
Wa kike tupo wote, lakini kwa bahati mbaya wa kiume wale wawili wameshatangulia mbele ya haki.
Poleni sana.
Ndiyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kuzaliwa kama ni mtoto wa pili na kakaangu, alafu mimi, alafu huyo kakaangu mwingine. Nilipozaliwa mama kwanza akiwa amebeba mimba, kuna mama mmoja ambaye ni jirani yetu, walikuwa wanafahamiana sana na mama, akasema unaonekana una raha sana na huyu mtoto wa pili ambaye umembeba katika ujauzito wako.
Katika tumbo lako eh.
Mama akasema ni raha kwa sababu bado unajua bado wako wakati wameshaoana, walifunga ndoa kanisani, kwa hiyo unakuta ule upendo wa kutosha bado upo. Basi mama akajifungua akazaa mtoto, na anasema hakupata shida kunizaa, alimzalia nyumbani, alikuja tu mama wa baba, mke wa baba mkubwa ndo alimzalisha. Basi by 6 o'clock nikawa nimezaliwa. Akaniona nilikuwa ni mtoto wa furaha, sina shida, silii sana, akinilaza kitandani ni moja kwa moja, na yani sio yule mtoto wa kubembelezwa kila saa kulia.
Lialia eh.
Unajua kuna watoto unawaacha tu hapo hata kama unamlaza huyu kila saa ni kulia. Akasema huyu mtoto hakuwa hivyo, alikuwa wa pekee, ametulia tu.
Kulia.
Sasa kila mtu akija, huyu mama akamwambia wa kwanza, si nilikwambia huyu mtoto labda atakuwa sister.
Mhm.
Hivyo tu mama akaliweka kichwani kweli, nikawa nimemkaa. Sasa aliposikia kwamba nataka kuwa sister, mimi nilikuwa wakati naenda mafundisho ndio nimemtamkia mama kwamba nataka kuwa sister.
Mm.
Akasema sasa ile ndoto ya yule mama inakuja kweli, inakuwa ya kweli.
Ile ahadi inakuja kweli eh.
Basi hapo ndo nikaendelea kulelewa vizuri na wazazi wangu. Wamenilea katika maisha mazuri ya Kikatoliki, wamenipeleka kanisani, wamenifundisha jinsi ya kufanya njia ya msalaba kanisani, unapoingia, unapotoka, unapopita makaburini, unapopita mbele ya Ekaristi, unapiga goti kidogo, unainama.
Mm. Ndio.
So, kwa hiyo hizo vitu vyote hivyo nimefundishwa kutoka kwa wazazi wangu.
Oho.
Wakinilea katika haya maisha ya imani, maisha ya imani.
Ya imani. Na pengine tunafahamu wazazi huwa wana jukumu la kuhakikisha basi watoto wanakwenda shule, wanapata elimu ili basi wanapokuwa kiakili lakini na kiroho pia wanaweza kukua pamoja.
Ndiyo.
Pengine wewe tukijaribu kukumbuka kule Rombo Mashati, maisha yako ya shule yalianzia wapi?
Maisha yangu ya shule yalianzia pale wanapoanzia wengine actually. Ya darasa la, wanasema nini, darasa la sifuri tulikuwa tunaliitaga nyumbani. Huyu lazima aende darasa la chekechea, ni darasa la sifuri wanaliita.
Ndio chekechea.
Basi na mimi nilianzia pale, nilianza na kakangu ambaye alikuwa ndio amenitangulia mwaka mmoja. Tukaenda wote shuleni. Tulipoenda wote shuleni, ilitokea kwamba tulipokuwa tunachaguliwa kuingia darasa la kwanza, kakangu alichaguliwa kwa sababu alikuwa mrefu kuliko mimi. Mimi nilikuwa mfupi na niko tiny, very very tiny. Basi akachukuliwa yeye akaenda na mimi nikabaki. Sina nakumbuka siku hiyo nimelia. Kwa sababu ameenda, na mimi ningetaka pia niende. Mama akaniambia subiri wakati wako utafika.
Utafika.
Lakini wakanibembeleza bembeleza, mwishoni nikaja nikazoea. Kwa sababu nilikuwa nafuatana naye sana. Nilikuwa ni kama bodyguard wangu, twende kaa shuleni, amka fanya hivi, kunishika mkono. Huyu kakaangu.
Hapo bado mtoto wa tatu hajazaliwa.
Bado mtoto wa tatu hajazaliwa.
Kwa hiyo ulikuwa unajiona kama ni wa mwisho.
Ndiyo.
Ndio.
Basi yani kakaangu ni kama aliniharibu kabisa yani. Huwa yani ananipenda sana.
Oh.
Ndiyo.
Na mpaka hapo kumaliza zamani sijui, lakini zamani nafikiri wengine walikuwa wanafika si mpaka darasa la 8, sijui wewe ulikuwa unafika mpaka darasa la 7 au ilikuwaje?
Hapana, mimi mpaka darasa la 7 nilisoma darasa la kwanza mpaka darasa la 7 nikamaliza darasa la 7. Nilipomaliza darasa la 7 ndio sasa hapo najisikia kwamba nilikuwa na wito na niende nimuone paroko.
Aniambie ni shirika gani au ni kampuni gani. Mimi nilikuwa nawaita makampuni, maana nilikuwa sijui tofauti ya shirika, tofauti ya kampuni.
Kwa hiyo ukataka kutafuta ni kampuni gani sasa unaweza kuungana nayo.
Sasa unaingia. Hata nilipomwendea paroko nilimwambia, hivi baba, ni kampuni au ni college gani mtu anaenda kuwa sister?
Mm.
Padi yule akaniangalia akacheka, kama ninapokuambia nilikuwa kadogo, hata hakutarajia kama nimeshamaliza darasa saba. Akaniambia yeye alicheka, akaangalia ukutani akacheka, alafu akanirudia akiwa anatembea kule ofisini, naona ile picha yake kabisa alipokuwa anafanya.
Mm.
Alikuwa anaitwa Padri Ndesario.
Mm.
Kwa bahati mbaya na yeye ameshaaga, alifanya tu miaka 50, mwaka mitatu miwili imepita nafikiri, alafu akaaga maskini.
Oh. Ndio.
Mungu amweke mahali pema peponi.
Amina.
Ndio. Basi padri alinipa mwongozo akaniambiaje, umemaliza darasa la 7? Nikamwambia tu, alafu nataka kuwa mtawa. Nikamwambia tena confidently, na nimesimama kweli na nataka na asiseme hapana. Yaani lengo langu asiniambie hapana, aniandikie barua tu nataka kwenda utawani.
Mm.
Akacheka, alipocheka akaniambia hapana, Teresia, inabidi usome. Ananiambia unafikiri mashirika ya siku hizi wanapokea tu watawa waliomaliza darasa la 7? Haiwezekani, haiwezekani. Nenda kasome kwanza. Mamako anaitwa nani? Nikamwambia mamangu anaitwa Katarina. Baba Albert Soya. Akaangalia kwenye daftari pia lile wanakoandika pale akawaona. Akasema yeye ni wazazi wanakujaga kanisani hapa. Nikamwambia ndio wanasali hapa. Akaniambia nenda kawaambie kwamba wakupeleke shule uende sekondari, ukishamaliza sekondari urudi hapa nitakupa barua ya kwenda utawani. Nikatoka ofisini nimenyongea, narudi nyumbani. Nafika nyumbani sina raha kabisa. Mama ananiambia, kulikoni? Mbona leo hauna raha?
Mm.
Mimi napenda kuongea vitu kwa uwazi. Nikamwambia mama, unajua leo nimeenda kumuuliza padri sijui ni college gani ningeweza kwenda kuwa sister, lakini sasa ananiambia eti mpaka nisome.
Mm.
Mama akaniambia kama padri amekwambia hivyo, wewe fanya vile alivyokuambia. Unaona?
Neno la padre alikataliwi.
Alivyokuambia na huko atakuwa anakuombea.
Eh.
Nikamwambia sasa muda gani?
Mm.
Si wito utaisha? Mama akaniambia wito hauishi. Kama Mungu amekuteua na kama unajisikia kwamba unataka kuwa sister, hautaisha.
Mm.
Utaendelea tu. Wewe maliza kwanza shule alafu tuone itakuwaje. Basi nilipotoka pale kusikia mawazo yao na nikayapokea, lakini sio kwa urahisi vile, nilikuwa na ugumu fulani, lakini mwishoni niliyapokea vile, nikaenda shuleni mpaka nikamaliza kidato cha 6.
Oh, hongera sana. Na baada ya kumaliza kidato cha sita ndo ukaomba kuingia shirikani au uliamua kujiendeleza tena zaidi ya hapo?
Sasa niliingia shirikani moja kwa moja.
Ukaingia shirikani rasmi. Sasa nani ambaye alikushawishi kwamba shirika la kujiunga ni Mabinti wa Mtakatifu Paulo?
Tulipokuwa shuleni Ngarenaro kule Arusha, walikuja masista wa aina tofauti tofauti. Walipokuja, nakumbuka kuna kipindi masista wanakuja kufanyaje, kueneza miito mashuleni. Sasa ikabahatika alipokuwa shuleni, shule yetu ilikuwa inalelewa na masista wa shirika la Huruma, Kilimanjaro Sisters. Wakaingia pale wakatupatia nini? Wakatupatia ni jinsi gani mtu anaweza kuwa sister. Basi na mimi nikajisikia kwamba ndio ule wito bado upo, lakini mimi sikujua ni wapi pa kwenda. By then nilikuwa form 2 walipokuja shuleni. Sasa nikaa yani na mendea mendea ni wapi ni wapi. Siku moja wakaja tena mashirika mengine, nikasema sasa nafikiri ni wakati mwafaka wa kuandika barua. Nikasema ni wakati ni mwaka huu mmoja wanakuja masista tofauti tofauti. Sasa itabidi niandike mabarua, lakini itakuwaje? Nitafanya kwanza novena. Nikafanya novena ya siku 9 kwa Mtakatifu Yuda Tadei. Nilifanya novena ya siku 9, nikaandika barua 5, nikazipeleka posta kwa mashirika tofauti tofauti. Sasa shirika la kwanza lililonijibu ile barua ni Mabinti wa Mtakatifu Paulo. Na Mabinti wa Mtakatifu Paulo wakati huo walikuwa Tanzania, lakini mkurugenzi wa mito alikuwa anatoka Nairobi. Sasa nilipopata ile barua nikakaa nikafikiria ni ya majibu.
Mm.
Sasa najibu barua ambayo nimeandika mimi. Nikasema huyu sister anakaa Nairobi na barua yake nimepata ya kwanza inakuwaje? Masista wa Huruma nilikuwa nimeandika sijapata, Makanosa sijapata.
Na wote wako pale pale jimboni, jimboni tu pale.
Na watu wako Tanzania na tuko jimbo, wako jimboni pale, inakuwaje?
Wako Moshi. Mm.
Nikasema labda hapa Mungu ananitaka nifanye kitu. Basi nikachukua ile barua nikakaa nayo, nilipoenda likizo nyumbani ndio nikashirikisha wazazi. Sasa kuwashirikisha wazazi wakasema bado una muda, si muda upo, hujamaliza shule, ukimaliza shule utaenda.
Kwa hiyo sister, Ambaye alikuwa anakwambia bado muda na nini nani? Ni baba au mama?
Alikuwa baba.
Baba.
Baba ndiye alikuwa ananiambia, kwanza wewe mtoto wa kwanza wa kike, inakuwaje unaenda shirikani?
Ehe.
Watoto wadogo zako hapo na mlolongo, watoto wanaotakiwa kusoma baadaye, inakuwaje? Na wewe angalau umeshaona mbele kielimu kidogo. Ingawaje sio sana, lakini angalau kwa wazazi kwake ni hatua kubwa sana.
Kubwa, form 6, kidato cha sita ni mkubwa kidogo.
Ndio. Basi nikanang'ana naye kila nikienda likizo namkumbusha baba, baba na wito nataka niende shirikani.
Baba.
Basi nilipomaliza pale ndo ikawa kasheshe kabisa, anakataa, ametia mkazo kabisa hutaenda. Basi nikamuomba tu, lakini mwishoni babangu ni mtu ambaye akikuona una struggle na maisha anakuonea huruma. Na mama akawa pia anamwambia mtoto ni wito wake, wewe ulilazimishwa kuoa, kwa sababu acha na yeye aende angalie maisha yake ya nani aliyoyapenda Mungu anayemwitia. Basi siku moja masista wakaja. Sisi wakati unapoingia, kabla hujaingia shirikani, masista wale wanatoka mahali walipo, walikuwa wanatokea Nairobi kuja kuwaona wazazi ili wajue pia wamekubali au hawajakubali mtoto aingie shirikani. Sasa wanakuja, walikuja kama mara tatu hivi kuongea na wazazi wangu ili waridhie, waseme ndio tumekubali aende shirikani. Sasa walipokuja, mara ya kwanza baba alikuwa hayupo, alikuwa anaishi Arusha, anafanya hizi kazi za utalii, kwa hiyo alikuwa hapatikani kwa urahisi sana. Basi walipomsalimia mama huko nyumbani Moshi, ikabidi nisafiri nao nije Arusha nikutane na baba pia. Na sasa wakakubali, tukaja tukakutana na baba, wakaongea naye. Mwishoni baba akaridhia, akasema sawa. Aliposema sawa, masista kwanza waliniacha tena kwa muda kidogo. Wakasema nibaki nyumbani kama miezi 6 hivi. Wakaniambia nichukue kozi ya Kiingereza kuimprove zaidi Kiingereza changu. Basi nikafanya vile. Basi mwishoni kabisa ndio walikuja kunichukua tukaenda Nairobi kwanza malezi.
Oh.
Ndiyo.
Wapo mwisho wa siku baba akaamua tu akuachie akutoe sadaka kama Isaka.
Aliruhusu. Ndiyo. Na hapo nikapata baraka zao, wakanibariki, na mimi nikafurahi pia, nikajisikia huru kwenda kupata baraka za wazazi na kuondoka nyumbani, nianze maisha yangu vizuri.
Ndio.
Sina kinyongo na wao, sina nini, kila kitu kilikuwa shwari.
Unaingia shirikani kwa mwaka wa malezi, na hebu tuambie kidogo namna ambavyo ulipita katika haya majiundo ya kutoka kuingia mwaka wa malezi hatimaye mpaka basi tunakuja kufurahi na wazazi wanakuja kuona, kwa sababu vizuri umeniambia mpaka leo wapo, basi mpaka ile furaha ya wao kuja kuona sasa kweli mwana wetu alichokuwa anatamani amekipata.
Ndiyo. Sawa sawa. Sasa kuingia shirikani, sisi katika mabinti wa Mtakatifu Paulo tuna stage 4. Unaingia kwanza kama mkandidati. Mkandidati ni kule ambako umekuwa kwanza ukiwasiliana na masista, mnawasiliana, unaandika barua, wanakurudishia majibu. Kwa sasa hivi ni simu, mnajibiana kwenye simu, mnatumiana hizo barua kwenye simu, unajibu na hivyo.
Nao.
Sasa hivyo unakuwa tayari wewe ni mkandidati wa mabinti wa Mtakatifu Paulo. Ukishaingia pale, ukishaingia sasa wanakualika, unakuja kwa kipindi kinaitwa Come and See program cha kuona mazingira.
Kama msi.
Ya, cha kuona mazingira.
Unaenda tu unaona.
Sasa kile kipindi mimi nilikuja huku, nilikuja Dar es Salaam, kipindi cha miezi 2.
Ah.
Nikakaa na masista hapa, jumuiya ilikuwa hii hii. Nikaishi na masista kwa miezi 2, nilikuwa na wenzangu 7 wa kutoka Tanzania. Ya, walikuwa watano walikuwa wanatoka Kilimanjaro, mmoja alikuwa anatoka Mwanza na mmoja alikuwa anatoka hapa kwa Dar es Salaam. Basi tukakaa hapa kwa miezi 2, tulipomaliza miezi 2 tukarudi nyumbani. Ya, tuliporudi nyumbani sasa ndio unaingia shirikani sasa kwanza nini ukandidati. Ukandidati inakuwa mwaka mmoja. Wa ukandidati unakaa pale unasomea, unafundishwa mambo ya tuseme ni mwanzo wa shirika, unaelezewa mambo ya shirika, ni good manners, yani tabia nzuri, yani malezi yale ya kiroho ambayo yanakuwa yanakupa nini zile values katika mambo ya kuishi na watu, malezi, namna ya kuongea, namna ya kusali.
Tabia nzuri, namna ya kuongea. Masista wana namna yao kuongea masista. Sasa sijui mnafundishaga hiyo nayo.
Namna ya kusali. Sasa hayo ndio malezi sasa unapewa Yeah, yale malezi, namna ya kusali, ni vitu gani unapaswa ufanye wakati fulani, na ratiba.
Ndio.
Kuna ratiba pia unafuatilia ile ratiba ya Ili kuingiza kwenye ile stage ambayo upo.
Ndio. Upo.
Sasa tulipomaliza, unapoendelea na hiyo ukandidati kwa mwaka mmoja, unaingia upostolanti kwa miaka, sisi ni miaka 2. Ya, upostolanti sasa ndio unaingia zaidi zaidi ya
Mhm. Kwa hiyo hatua ya unovisi inakuwa haipo hapo kweli.
ngoja inakuja unovisi, ni upostolanti alafu ndio inakuja unovisi.
Ah, ni postulant kwanza. Aha.
Ukandidati mwaka mmoja, upostolanti miaka 2 na unovisi miaka 2.
Mbili.
Kwa hiyo inakuwa ni miaka 5 kabla hujaweka nadhiri za kwanza. Ndio. Sasa huko kwenye upostolanti unakaa miaka 2, lakini hiyo miaka 2 inakuwa pia unakuwa na exposure fulani ya kutumwa nje. Inaweza ikawa Tanzania, inaweza ikawa Malawi, inaweza ikawa Zambia, inaweza ikawa Kenya, Uganda. Unatumwa pale kukaa na masista kwa miezi 3. Ya, unakaa kwa miezi 3 kama exposure, unaona nini wanachokifanya. Alafu kila stage unayopita sisi kupanda ngazi nyingine unaandika barua ya maombi. Ya, kwa sababu hapa unaangaliwa na shirika linakuangalia wewe, na hapa pia wewe unajipima, ni kweli haya maisha nitayaweza?
Tena. Naweza? Sio.
Sasa hapo ukishamaliza upostolanti, ukishatumwa experience, ukirudi ndio unaingia sasa unovisiato. Novisiato wanasema kwa unovisi unakaa miaka 2.
Ndio.
Kule unakaa miaka 2. Hapo ndio unapewa hata katiba sasa ya shirika.
Oh.
Katiba ya shirika ni yale mambo unapaswa kuyaishi kama sister kabisa kwenye shirika la Mabinti wa Mtakatifu Paulo.
Mhm.
Unajifunza hiyo katiba kwa mwaka mmoja, unakuwa tu ndani. Yaani unakuwa ndani kwenye mazingira yale ya convent yale. Unakaa kule nini kule Dar es Salaam. Sasa unakuwa unajifunza mambo ya shirika, katiba ya shirika, mambo mengine kama utume wa Mabinti wa Mtakatifu Paulo. Ndio huko unatumwa pia kufanya kusoma vitabu, kuelewa kitabu, kujaribu kukifafanua kidogo, alafu mnaulizwa maswali, hichi kitabu kinafaa, hakifai, kwa sababu sisi tuna mtindo wetu pia wa kuandika vitabu. Kwa hiyo unaweza kumlea yule mtoto kwenye yale mazingira ambayo anaelewa ni kipi kinafaa, hii story ni nzuri kwa vijana, ni nzuri kwa kina mama, ni nzuri kwa vijana wa aina gani, unaona, unatoa majibu kulingana na kile ulichokisoma na kile ulichokielewa.
Okay.
Alafu na kusoma sasa hizo nini sheria za shirika. Basi ukimaliza hapo, hiyo miaka ya novisiato 2 inaisha kwa kufanya nadhiri za kwanza, unakuwa ni sista wa nadhiri za muda sasa. Na sista wa nadhiri za muda ina maana kwamba kila mwaka unakuwa unarudia zile nadhiri mpaka miaka 5 iishe, ndio ufanye nadhiri za daima, ndio ambazo ni za maisha.
Miaka 5 mpaka miaka 5.
5 iishe, ndio.
5 ishi. Oh. Na wewe sasa umefanikiwa kuweka nadhiri za muda ilikuwa mwaka gani kama unakumbuka?
Mimi niliweka nadhiri za muda mwaka 97.
97.
Ndio.
Hey, mbali.
Ndio maana mwaka 97 ndio niliweka nadhiri zangu za muda.
Eh, za muda
Na nadhiri za daima nikaweka 2003.
2003.
Ndio niliweka nadhiri za maisha sasa.
2003, 2023. Kwa hiyo tunazungumzia miaka 20 iliyopita ndio uliweka nadhiri za daima, nadhiri za milele.
Yes. Jumlisha exactly. Wewe ni mwana mahesabu kweli?
Ya.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapo tukijumlisha na ile miaka 5 ya nadhiri za muda tunapata jumla ni miaka 25 katika utawa kama sister.
5 kwa ya na 5. Ndiyo.
Sasa hongera sana sister, kwanza mimi nikupongeze kwa nadhiri na maisha ya kitawa kwa miaka 25.
Asante, asante.
Ndani ya miaka 25 upo katika utawa. Hebu tuambie ulifanya nini hasa? Wapi ulienda ukaenda huku tangu umeanza kupewa ile mission ya kufanya yale majukumu ya kishirika ambao sasa tunaamini kweli Sister Theresia sasa ameiva. Tumtoe Rombo huko Moshi tumpeleke sasa akafanye utume wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa kweli miaka 25 imepita, siseme ni kwa nguvu zangu mwenyewe, ni Mungu ameniwezesha, amenilinda, ameniongoza mpaka nikafikia hapa nilipofikia sasa hivi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Nilipofanya tunadiri za kwanza, nilifanya utume wangu Zambia, nilipelekwa Zambia, nikakaa miaka 2 kama sista wa nadhiri za muda.
Oh.
Sasa nikafanya utume wangu kule, nikajifunza Chichewa kidogo.
Chichewa ni nini?
Chichewa ni lugha ya Zambia.
Ah, ni kama tunavyosema huku Kiswahili kule wanatumia Chichewa.
Ni lugha kama wanatumia Chichewa. Ingawaje unakuta mtu mmoja mmoja labda anaongea Kiswahili, lakini wakati mwingine hawakuelewi.
Oh.
Hata mtu akiingia basi ujue lugha ya kumkaribisha.
Ulijifunza kabisa ukawa unajua jinsi ya kuliongea au zile tu za kawaida tu ulizifuata?
Hizo za kawaida tu, sio kuongea ya hivi ile, siwezi nikaongea au akaongea nikamjibu vile, lakini kumkaribisha labda tu basi.
Hebu tukaribishe basi, ndio tumefika Zambia.
Buli bwanje, buli bwino, ndio.
Ehe. Ah, na mimi najibuje sasa?
Mimi nikikwambia buli bwanje unasema buli bwino, buli bwino.
Ah, Bwino. Ah. Ehe, uko Zambia.
Basi ya hiyo ni Zambia sasa miaka miwili. Miaka miwili ilivyoisha Zambia narudi masomoni. Tunaenda kusoma sisi.
Oh.
Ya, nikasoma kwa miaka miwili, nisoma Formation in Spirituality kwa miaka miwili kule Nairobi. Basi nilipomaliza nikajiandaa kwa nadhiri za daima. Ya, nikajiandaa kwa nadhiri za daima ambapo unapaswa kwenda Italy. Italy unakaa huko miezi 10. Unajifunza kwanza Kiitaliano vizuri, ukikisha kipata ndio unaingia sasa darasani.
Yaani unajifunza kabisa namna ya kukiongea, kukiandika, kukitumia, namna ya kuzichanganua verbs zile, vitenzi.
Na kukiandika mia ndio. Kwa sababu tunasema ndio kama lugha ya shirika.
Aha.
Ndio, kwa sababu ulimwenguni kote hata kama masista wanaenda kwa ajili ya mikutano unakuta wanaongea Kiitaliano na kutranslate sasa kwa lugha tofauti tofauti.
I see.
Basi nikakaa huko kufanya nini? Kufanya hizi semina tunazofanya kama masista ambao wanajiandaa kwa nadhiri za daima.
Ndio.
Tunatembelea sehemu ambazo walizaliwa waanzilishi, tunapewa tena historia nzuri kwa undani zaidi, na pale pia unauliza maswali ambayo una dukuduku kuhusu shirika, unauliza yale maswali, basi wanakufafanulia vizuri na unapata mwanga, unajua kila ninachoenda
Ukiishi.
kukiishi ndio hiki, na nimekiishi sio kwa kulazimishwa, naenda kukiishi kwa sababu nimechagua kwa hiari yangu mimi mwenyewe. Ndio maana maisha ya utawa kulazimishwa hutaweza kufanya chochote, lakini ukichagua kwa hiari ndio unaweza kupiga hatua, na ukimweka Mungu mbele.
Okay.
Basi nikamaliza pale, nikarudi konventini kule Nairobi. Basi nikaambiwa nijiandae kwa nadhiri za daima ambazo nilifanyia hapa St. Peters hapa Dar es Salaam.
Oh, hongera sana.
Ndio mwaka 2003.
Na 2003 hiyo.
Ndio.
Na baada ya hapo 2003 umeshaweka nadhiri za daima. Sasa wewe ni wa binti wa Paulo
Ni wabinti wa Paulo umeiva na milele.
daima na milele.
Ndio.
Sasa wapi shirika likaamua tena kukupeleka zaidi?
Ya, nikakaa hapa, nilipomaliza nikaomba kama ningeweza kubaki Tanzania, wakaniacha Tanzania kwa miaka miwili baada ya nadhiri za daima. Basi mwisho nikachaguliwa kama wanasema provincial councillor wa delegation councillor.
Ah, oh, hongera sana.
Sisi sio provincial bali ni delegation. Hatujafikia kile kiwango cha kuwa provincial kwa sababu ya masista pia ni wachache, kwa hiyo bado tuko katika level ya delegation.
Wachache. Delegation. Kwa ukapatiwa ukanda upi sasa?
Ukanda wa sasa tukisema ni delegation inachukua nyumba tano nyumba tatu za East Africa, South Sudan, Malawi na Zambia. Kwa hiyo nikawa kwenye huo ukanda sasa wa hizi nyumba kama secretary. Ndio.
Kwa hiyo ina maana hiyo kwa miaka 6 ulifanyia kazi hapa.
Kwa miaka 6 ndio nilifanyia kazi hapo Nairobi.
Na kazi kubwa hasa inakuwa ni ipi?
Kazi kubwa sasa ni kumsaidia mama mkuu kuweka data, kuangalia vitu, kuwa na mikutano ile tunayokuwa nayo kila baada ya miezi mitatu, kukusanya, kuangalia ni nini masista wanahitaji, yani kwa upana zaidi. Sio unaangalia tu katika jumuiya, lakini unaangalia kwa upana zaidi kwenye hizi nyumba sasa ambapo masista wetu kama mabinti wa Mtakatifu Paulo wanafanya kazi.
Kwa upana zaidi.
Kwa hiyo unaangalia maisha ya sala, unaangalia maisha ya jumuiya, unaangalia maisha ya utume, nini ambacho kinatakiwa kubadilisha masista, kuhamisha masista, hizo kazi tulikuwa tunafanya.
Aha. Kwa kuna masista inawezekana jamani Sister Theresia yule kaja. Sasa hapa tujiandae kuhama.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Ni kuongea tu, tunafanya maongezi, majadiliano yani.
Na kutokea hapo miaka 6 kama sekretari wa mama mkuu wa shirika
Nikapewa kazi ya miito. Nilipomaliza pale nikapewa kazi ya miito, nikafanya miaka 3 ya kutafuta miito Kenya.
ya kutafuta mito
Nilifanya kazi hiyo Kenya kwa miaka 3. Basi nilipomaliza pale miaka 3 nikatumwa Uganda.
Uganda.
Ndio, nikatumwa Uganda, nikakaa Uganda miaka 7. Nikiwa kama wanasema nini, mamea wa nyumba pale.
Ya nyumba.
Ndio.
Hii mamea ina maana gani hii?
Mamea ni kama kusema mkuu wa nyumba, superior. Ni kama nasemaje kwa sasa kwa Kiswahili kizuri.
Superior tu.
Hapa wanasema mamea, tunasema mhudumu, kama mhudumu wa nyumba vile.
Wa nyumba. Manake ni maana yeye ile ni kama kwenye familia ni kama vile sasa yeye ndio baba wa nyumba au mama wa nyumba.
Kama baba au mama wa nyumba ndio.
Kwa vitu vingine vyote ndani ya nyumba yeye itabidi tumuulize yeye, na yeye pengine ndio anavipanga vingine kwa ajili ya kuweza kutoa ile delegation kwa watu wengine.
Ndio, ndio.
Aha.
Ndio. Lakini kupanga ni kupanga, tunapanga wote.
Haya, kutoki.
Sasa siwezi nikapanga mwenyewe alafu nikasema sister wewe na wewe fanya vile. Tunapanga wote alafu tunajadiliana, tunafanya mazungumzano, basi ndio sister anaambiwa fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Na ameshakubali kwa hiari yake mwenyewe.
Sawa.
Ndio.
Na kutokea kuwa mamea
Kutoka hapo mamea nikamaliza Uganda, nikaenda Roma kwa mwaka mmoja. Kutoka ni kama kufanya renew program hivi. Nilipomaliza pale ndio nikatumwa Tanzania sasa. Nikaja hapa nimeshamaliza, naanza mwaka wangu wa 4 kwa Tanzania, na hapa ndio nimebahatika sasa kufanya nani yangu ya miaka 25. Ilikuwa ni mwaka jana.
kwa ulitumwa mwaka jana
Mwaka juzi, ilikuwa 2020, 2019.
2019, 2019. Aho, ni mwaka hiyo ni mwaka 2023 sasa hizi, sio mwaka juzi tena hiyo.
Ndio.
Ni mwaka juzi ile.
Ndio.
2019 umefika Tanzania, na jukumu lako kubwa lilikuwa ni nini hasa?
Jukumu langu kubwa pia nilikuwa nimeteuliwa kama mamea kwa nyumba. Kwa hiyo nikalipokea tena hivyo, nikaja nikaishi na masista wangu na bado naendelea kuishi na masista wangu hapa kwa ukanda.
Kwa ukanda upi sasa hivi Tanzania?
Sasa hivi ni kwa Dar es Salaam tu.
Kwa Dar es Salaam tu.
Ukichaguliwa kama superior wa nyumba au mamea, tuseme mamea au mhudumu wa nyumba, unakuwa ni ile nyumba ambayo unakoishi na masista wako.
Nyumba tu hapo. Oh.
Ndio.
Na nyumba yenu moja inakuwa na masista wangapi? Au pengine haina idadi, inategemea na idadi ya masista walioko sehemu.
Kawaida, yani tukiwa na masista, kawaida jumuiya inatakiwa kuwa na masista wawili au wanne. Na kama pia mna utume ambao umegawanyika sehemu tofauti tofauti, mnaweza kuwa hata masista 6 au 7, lakini kwa Tanzania mpaka sasa hivi tumekuwa masista watatu, wanne, watatu, wanne. Kwa sababu pia akikaa sista labda kwa miaka 5 6, unakuta sista anahamishwa. Sisi ni shirika la kimataifa. Kwa hiyo mahali popote, wakati wowote unapoitwa kuhama, basi unaondoka unahama, kwa sababu unajua pale unapoenda ni mabinti wa Mtakatifu Paulo utakaenda kukutana nao. Kwa hiyo unajisikia tu nyumbani. Ndio.
Na pengine ningependa kufahamu baba na mama walisikiaje siku ya miaka 25? Maana umetumikia, umenieleza sehemu nyingi ambazo umepita, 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 na natumai sehemu zote ulikuwa ukienda kwa sababu wazazi wako baraka zao ulikuwa ukizipata. Bwana mama saizi nimetumwa naelekea Italy.
Ndio.
Mama saizi nimetumwa naelekea sijui Malawi, sijui Zambia, sijui wapi. Wanakuambia mwanangu nenda.
Ndio.
Miaka 25 kwao ilikuwaje?
Kabla ya kuongea miaka 25, niambie miaka ya nadhiri za kwanza walijisikiaje?
Aha, kumbe nadhiri kwanza walijisikiaje?
Nadhiri kwa sababu naalika wazazi, na nadhiri za kwanza wakati huu sisi tulikuwa tunafanyia Nairobi. Kwa hiyo wazazi wangu walikuja Nairobi, tukafanya wakashirikiana na mimi, tukashirikiana na wenzangu ambao walikuwepo. Walipomaliza ndio wakarudi Tanzania. Sasa kufika Nairobi kule kujiandaa, kuna shamra shamra za kujiandaa, alafu wamefika labda leo, kesho ndo nafanya sherehe. Sasa jioni hii wanapofika ndo napewa mavazi. Unavaa mavazi yako ya kisista, sasa ndo wanakuona kama sista. Maana wakikuona kesho watakuwa wanashangaa tu. Yaani kesho asubuhi ndio mambo ya misa na nini zinaendelea pale. Sasa wanakuona leo umevaa mavazi yako kama sista, kama nilivyo sasa hivi.
Ndio.
Sasa mamangu aliponiona, yani hakuweza kuvumilia, alikuwa analia tu machozi ya furaha. Yaani ile akasema, mwanangu, mimi nifikiri ni utani, kumbe yamekuwa hayawi hayawi yamekuwa.
Yamekuwa.
Ni kweli umekuwa sister. Na mimi ninacheka tu na muembrace, yani namkumbatia na huku nacheka tu, lakini analia machozi ya furaha, nikijua tu ni machozi sio ya uchungu kwa vile amenitoa, hapana, alikuwa ni machozi ya furaha.
Ndio.
Kwa sababu hiki ndio alikuwa anasema labda ni nani yake, ni inaitwaje? Ni kama alikuwa ananiombea ili nifikie lengo langu. Kwa hiyo furaha yake ilikuwa ni ya juu zaidi.
Sasa hiyo ilikuwa ni nadhiri za muda, na ilipofika ya daima ilikuwa baada ya miaka 5.
Nadhiri za
Ilipofika daima pia ilikuwa waliitwa tena wazazi.
baada ya miaka 5 alikuwa ni kama ameshazoea, lakini ameshazoea.
Alikuwa amezoea
Ilikuwa ni 2003 kama nilivyokuambia, na ilifanyika hapa Dar es Salaam.
hapa Dar es Salaam.
Walibahatika pia kuja wakashirikiana, tukasherehekea pamoja.
Alipomaliza basi akarudi nyumbani.
Haya, na vipi sasa miaka 25? Alikuwa amezoea tena, maana imepita miaka 25 ambao Mungu kweli nao amewaweka,
Ehe, ndio amewaweka na namshukuru Mungu bado sasa hivi, ingawaje pia afya sio nzuri sana, lakini Mungu bado anawapigania.
ndio. Baba na miaka mingapi?
Ndio. Baba ana miaka anaelekea 89 sasa hivi.
Na mama?
Mama ana 75.
Oh, haya ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa zawadi yoyote ambayo anatujalia.
Ndio. Ndio.
Hebu tuangalie kidogo ndani ya miaka 25 umefanya utume wako na mengi nafikiri tumeyasikia, lakini mimi ningependa kufahamu kuhusiana na hili swala la nadhiri ambazo umekuwa ukiziongelea tu kwamba nimeweka nadhiri za muda, nimeweka nadhiri za milele. Ndani ya shirika la mabinti wa Mtakatifu Paulo, upande wa nadhiri zipo katika namna gani? Nafahamu tu mashirika mengine unaweza kukuta kuna nadhiri sijui za nani nini wanasema nini, usafi wa moyo sijui nadhiri sijui utii.
Kawaida utii
Kwa pengine karama ya shirika inaweza ikawa ina utofauti pia kwenye nadhiri, na wengine unaweza kukuta wanafanya nadhiri tatu, lakini kuna nadhiri nyingine ambayo ni ya shirika yenyewe husika.
Ya shirika yenyewe.
Kwa labda kwa mabinti wa Mtakatifu Paulo upande wa nadhiri ikoje?
Upande wa nadhiri, mashirika mengi tunachukua nadhiri tatu. Kuna ile nadhiri ya nne ambayo unaweka ahadi kwa Baba Mtakatifu, lakini sisi hatufanyi hivyo kama shirika la Majesuiti wanafanya.
Ndio.
Ambao wanachukua nadhiri ya ziada ya kuwa na utii kwa Baba Mtakatifu. Ya. Sasa sisi tunachukua nadhiri tatu ambayo ni nadhiri ya usafi wa moyo, nadhiri ya utii na nadhiri ya umaskini. Sasa hizi hapa ni kama kifungo fulani anajiwekea mtawa ili kwa njia ya kuishi haya maagano uishi maisha yako kama unavyotakiwa kuishi. Ni kana kwamba hivi ni vifungo ambavyo vinakufanya unakuwa discipline, unakuwa kwenye maisha yako niliyoomba kuyaishi, na jumuiya ambayo inaishi maisha ya jumuiya na wanaishi wanachukua nini?
Ya kuyaishi.
Wanachukua hizi nadhiri. Sasa hivi vinaziri wakati mwingine unakuta niseme ni kitu ambacho kinapokufunga ukijaribu kwenda kupingana nacho. For example, nimetumwa mahali, nadhiri ya utii ninayo, na nimetumwa mahali kufanya kazi fulani, au mkuu wa shirika labda ananiambia unaitwa Nairobi kufanya kitu fulani. Sasa unakuta wakati mwingine kile kitu cha kwanza kinachotokea kama ubinadamu, unakuta ile resistant, yani nasema kwa nini mimi, kwa nini hii, mbona kuna masista wengi, mbona unajiwekea vipingamizi. Sasa kwenye maisha ya nadhiri ukishaanza kujiwekea kipingamizi, ndio unajikuta hauna raha, hautakuwa na furaha katika maisha yako, kwa sababu nimeshajitoa mahali popote. Uhuru wangu ni kama una, yani nakubali vitu kwa kuwa na uhuru fulani ambao nimejitoa na nimejitaka mimi mwenyewe uwe hivyo. Ya. Sasa ukija kwenye nadhiri ya ufukara tunaambiwa tusiwe na magari, tusiwe. Sasa sio kuwa na gari langu kama binafsi, na kuwa labda na mshahara au nakuwa na vitu ni vya jumuiya, maana vinaingia kwa jumuiya kwa faida ya wote, kwa sababu tunaweka pamoja kila kitu.
Ndio.
Alafu kama kuna uhitaji tunatoa pale, tunampa anayehitaji. Unaona? Sasa nikisema labda nachukua nimepewa hela fulani au fungu fulani la hela nichukue ni kitu mfukoni mwangu, sitakuwa na amani. Kwanza kile kilio cha roho mwenyewe kinakuwa kinanisuta.
Sita.
Kinanisuta. Kwa hiyo nilazimisha niende nipeleke hela, ndio hizo hapa nimepata, tuweke kwenye mahali ambapo tunaweka, afu tunashirikishana kama jumuiya, maisha yetu kama jumuiya.
Kwa hata ikitokea pengine mtu mimi nikasema bwana sister, da nimependa utume mnaofanya, hebu shika kiasi hiki basi kikusaidie uende nacho.
Nachukua ile hela nampatia mama wa nyumba, mama mlezi, mama nini anaitwa mama mamea, basi anaenda nanunua soda tunakunywa wote.
Na ikitokea mtu asema sister, aisee unatembea sana kwa miguu, hebu chukua hii funguo ya gari, ili gari litakusaidia katika utume wako.
Nitalipokea lile gari nitaleta kwa jumuiya. Sio kwamba nachukua gari napeleka kwa familia yangu. Unaona eh? Ndio maisha ya ufukara hiyo.
Au sasa nimekuelewa.
Yaani unakuta unajikania tu. Alafu ukishazoea unaona tu ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Maana hakuna kitu kinachokufunga au unafikiri kwamba kwa sababu nimechukua hiki au nimechukua. Alafu ukichukua kile kitu kwa kujificha ndio unakuta sasa hata hauna amani kwenye jumuiya. Au unakuta una mali mahali fulani unajikuta Umegawanyika yani. Yeah, maisha mguu mmoja uko nje, mwingine uko ndani.
Uko nje, mwingine uko ndani.
Maisha haya yanatakiwa unakuwa na maono fulani. Nini unataka kufanya? Kama nimekuja kumtumikia Mungu, basi na niwe na ile nia ya kumtumikia Mungu, sio ile nia ya kugawanyika hapa na pale.
Na usafi wa moyo,
Na usafi wa moyo, ningekuwa na familia yangu, niwe na mke na mume wangu, niwe na watoto wangu. Hilo nilitaka, yani unakuta ni ile desire, si hiyo matumaini, matamanio yangu na nini.
matamanio,
Lakini nilipoweka hizi nadhiri, nimekuwa na watoto wengi wa kiroho ambao hata sihitaji sijui vitu gani vitu gani. Kwa hiyo unakuta tu unakuwa ule utume unapochacharika kila mahali, unakuwa hata na zaidi kuliko na ungekuwa na majukumu ya familia. Kwa hiyo pia hiyo inanipa amani na raha moyoni.
na wala utamani.
Kusema nimekosa mume au nimekosa nani, ninaye Yesu ambaye ninamtumainia, ambaye ninamhitaji kwa kila hitaji langu, namwambia nini na ananiongoza, na utume wangu anaufanya na ananiletea watu wengi katika maisha yangu. Nimeshakutana na vijana, nimeshakutana na wazazi, kwa hiyo ni zaidi ya mtu niliyeolewa nikakaa mahali pamoja mimi na mume wangu. Kwanza hata tunakuwa selfish. Lakini maisha yangu yananifanya nakuwa nini? Nakuwa multi-purpose. Yaani niko kwa kila mtu.
Huo kila mtu.
Kutoa huduma ambayo ameniitia kufanya.
Lakini pia labda nikukumbushe tu kidogo, natumai kuna sehemu ulikuwa unazungumzia wakati uko binti zaidi, uko shuleni, baadaye unakuja unafanya uamuzi wa kuingia shirikani. Hivi wale ndugu zangu walionaje kwamba sasa Theresia ndio anaondoka mikononi mwetu?
Mimi hata nilikuwa na boyfriend kabisa. Boyfriend wangu alikuwepo, lakini nilipokuwa naenda shirikani nilimwambia, akaniruhusu akifikiri kwamba nitarudi. Yeah, akaniruhusu tukiwa na mwenzangu ambaye alikuwa na rafiki yangu pia, tukaongea pamoja, nikamwambia unajua nini, huku kuna rafiki yangu hapa ambaye tunapendana sana, basi ungemchukua basi awe mke wako, unaona eh? Tukakaa mahali tukaongea na yeye tukakubaliana, akasema okay, sasa tuanze mahusiano mimi na wewe, kwa sababu Theresia anaenda shirikani, unaona eh?
Kwa mkaagana.
Tukaagana hivyo. Sasa kijana akifikiri mimi narudi, basi ilitokea mpaka akawa anafuatilia fuatilia, akianiona hapa anaona mambo, huyu ameshakomalia huku, nimwache tu abaki huku. Basi wakaendelea na yule rafiki yangu, wakaja akaoana, wakafunga harusi, ikawa ya kweli kabisa ikawa ya kweli. Lakini ilitokea kwamba yule kijana walipokaa wakazaa mtoto mmoja wa kwanza, yule kijana akafariki dunia. Nikasema naona sasa labda Mungu alikuwa sio bahati yangu kumwoa yule kijana.
Sasa sister, labda mimi nijaribu kuangalia upande mwingine ambao huu ni upande wa mavazi. Kila shirika linalojaribu kukaa na kuangalia walivyo, hasa mashirika ya kitawa ya kike, naona ni watu ambao wana mavazi yenye utofauti. Labda wewe ujaribu kutueleza kidogo, pengine vazi ulilovaa lina asili yake, lina historia yake, kwa nini uwe katika vazi kama hilo. Lakini pia kuna alama nyingine ambazo naziona, msalaba uliovaa wewe, hata ukiangalia niliovaa mimi, huu ni wa Kikapuchini, ni tofauti kidogo na huo, na nakuona pia kidoleni una pete, na mimi kidoleni nina pete, lakini ya kwangu mimi ni ya ndoa.
Tofauti.
Sasa sijajua ya kwako. Kwa walau baadhi ya ishara hizi ndio.
Baadhi ya ishara. Okay, mavazi inategemea pia sasa hivi na mwanzoni katika shirika letu masista alikuwa anavaa gauni jeusi, wanavaa gauni jeusi na veili yenye mstari mweupe hapa mbele. Ikatokea wakasema kwa sababu ya uchumi unaofanya nchi mbalimbali na mazingira ya nchi na hali ya hewa ni tofauti, tubadilishe mavazi. Mavazi yanabadilishwa kulingana na kama kunakuwa na chapter, masista wanakusanyika pamoja, wale walioteuliwa kwenda kwenye chapter wanakuja na maswali tofauti tofauti ambayo ni ya kubadilisha vipengele fulani katika maisha ya jumuiya ya masista.
Ndio.
Sasa wengi inaonekana labda walisema lile vazi sio zuri kwa vile tunaenda nje sana, wengine wanakuwa maprofesa shuleni wakifundisha, ilikuwa ni refu jeusi, walioko nchi za joto na weusi ule inakuwa too much heat.
Too much.
Basi wakapunguza wakasema nyeupe. Nyeupe haina mikono mirefu, yenye mikono mifupi, alafu na vazi linakuwa jeupe simple. Ikapita hiyo, wakasema hapana, katika nchi tunazoishi pia Mavazi jeupe halifai kwa sababu wakati mwingine tunafanya kazi kwenye mashine, tukifanya kuchapa vitabu vile, au wakati tunasafiri kwa muda mrefu, masaa marefu, tunahitaji nguo ambayo ina adapt kwenye climate tofauti tofauti.
Ndio.
Basi mwishoni ndio tukafikia na vazi kama hili.
Kama hivi.
Kwa hiyo ulimwenguni kote mabinti wa Mtakatifu Paulo wanavaa kama nilivyovaa sasa hivi. Aidha inakuwa gauni, yani halina kikoti, linakuwa tu gauni na linakuwa gauni simple refu, alafu na blouse ya mikono mifupi au mirefu. Sasa hapa kwa Afrika hata kama hawana kitambaa, wengine hawavai kitambaa, wanavaa kama nilivyovaa na hawavai kitambaa, lakini inakuwa ni hivi, vazi ni lile lile. Lakini kwa ulimwengu mzima nembo inakuwa ni ile ya mabinti wa Mtakatifu Paulo. Hapa kwenye nani msalaba wangu kuna kitabu, unaona kitabu kile? Hichi kitabu ni Biblia iliyofunguliwa. Kwa hiyo sisi ni tunapeleka neno kwa watu, eh.
Kwa watu.
Alafu kuna antena ile wenyewe wana mawasiliano, mnajua antena ni kitu gani, ile aerial kutafuta network, ina NASA network, na kisha NASA inatoa habari ambayo imekamilika na inaeleweka.
Antena kwa ajili ya kutafuta nani network. Ndio.
Kwa hiyo hii antena kwetu pia ni symbol, ni nembo ya mawasiliano. Ehe. Kwa hiyo tunapofanya kazi zetu kama mabinti wa Mtakatifu Paulo, huu mdai pia unatutambulisha kwa njia moja au nyingine.
Oh.
Biblia na antena ambayo inarusha habari.
Sawa. Habari.
Ndiyo.
Na bado hujamalizia kidoleni pako pete.
Aha, sisi kama mabinti wa Mtakatifu Paulo hatuvai pete, hata kama unafanya nadhiri za daima hauvai pete. Mavazi yale yanakamilika, blouse ya mikono mirefu na vazi kama hili la bluu, alafu na viatu vyeusi. Maneno yale unayoyatamka ndio yanachukua nafasi ya pete. Hatuvai pete kama pete.
Okay. Kwa hiyo ni rozari tu.
Ehe.
Kwako rozari tu ya kawaida.
Ni rosari, hii ni rosari tu.
Sawa. Kumbe ni tofauti na kwangu mimi ni ndoa.
Hiyo ya kwako ni pete, ya kwako ni rosari ya kawaida. Kwa hiyo maneno yale ndio yanakuwa ishara ya kuwa umechukua nadhiri za daima na umeshatimilika.
Sawa, yaani hii ni
Sasa wewe ni sister ambaye ni wa nadhiri za daima na kamili.
kamili. Ndio. Anakwambia kwangu ni pete, lakini si pete tu, ni pete ya ndoa.
Aha, safi sana. Lakini kuna mashirika pia ambao wanavaa pete, ni kama wanafunga uchumba wao na Yesu aliyewaita.
Nashukuru. Wanavaa pete, nafahamu hilo. Na Yesu Kristo, yes.
Ndiyo.
Nafahamu hilo, wako wa shirika la SMI Bikira Maria Imakulata. Wanavaa pete, hao wachipukwe wanavaa pete.
Wanavaa
Lakini pia swali langu jingine sister, natamani kufahamu mna uhusiano gani na shirika la Damu Mtakatifu ya Yesu? Maana hawa masista wa shirika la Damu Azizi, vazi lako halitofautiani kidogo na wao, lakini wao huwa wanavaa ni rangi yao ni blue kabisa, yani blue kabisa, sio hiyo blue bahari, lakini ni blue kabisa, ila wana mfanano huo huo ambao unakuona nao hapa.
Hatuna uhusiano wowote, lakini sisi sote tunamtumikia Mungu huyu mmoja, na utume ni tofauti for sure, lakini inaonekana tu labda ni vazi lile walichukua au kuigiliziana vazi likawa limetokea.
Umeona? Ambalo sawa.
Tumekuwa na mavazi yanayolingana.
Nitafanya
Ni wengi wanatu nani pia wanasema nyie ni damu takatifu au nyie, au wanaulizwa wao nyie ni mabinti wa Mtakatifu Paulo.
Nyinyi binti wa Paulo, Nitafanya uchunguzi nijue nani kati ya nyinyi nani ambaye alichukua kwa mwenzake, aliiba hiyo hiyo formula.
Yes, yes. Alichukua kwa mwenzake. Sintoweza kujua
Ndio.
kwa sababu niliwaona na mimi wanalo hilo vazi. Sasa sikujua kama walichukua wapi na wao.
Oho.
Sisi kwetu kabisa tulichukua na shirikani, ni chapter iliyoteua tu kuvaa hivi. Na ukienda ulimwenguni kote masista wetu wanavaa hivi.
Sawa.
Hata wale ambao hawavai veil wanavaa hivi.
Wanavaa hivyo. Miaka 25 umetumikia shirika, umefanya utume kama misionari sehemu mbalimbali. Changamoto ni wazi ya mafanikio yoyote. Hebu tushirikishe kidogo huko ambapo ulipita na mpaka leo hii, pengine vitu gani ambavyo ukivikumbuka, si kwamba ni changamoto kwa sababu hatuwezi sema tunazikimbia, lakini ukikumbuka unasema kweli mimi nilikuwa katika utume, kweli ninamtumikia Mungu.
Yeah.
Ndio.
Changamoto ni nyingi tunaweza kukutana nazo katika maisha, lakini mimi naamini kwamba kwanza kila maisha ni msalaba. Hakuna maisha ambayo unasema unaenda hata kama ni ya kuolewa, ya kuoa, hata kama ni ya kukaa single, unabaki single bado unasumbuliwa na mambo mengi katika jamii, katika na inakuwa hata zaidi ukiwa mtawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo changamoto zipo, zipo unapoishi kwanza na watu jumuiani. Sisi si watoto wa mama mmoja, tumetoka watoto wa mataifa, taifa mbalimbali na tunaishi pamoja. Yaani kama nilivyokuambia, hapa jumuiani niko peke yangu Mtanzania, wengine ni Mkenya, mwingine ni Mganda, unaona eh? Na unakuta tuna matabia tofauti kabisa. Sisi ni tabia tofauti, lakini bado tuko kwenye ili Pamoja na tunaishi maisha ya jumuiya. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa changamoto kuishi na watu wa mataifa mbalimbali, unakutana na watu wa Nigeria, unakutana na watu wa Kenya, unakutana na watu wa Uganda, unakutana na watu kwenye kule kusuguana, msuguano upo, kutokuelewana. Unajua pia nani, tamaduni ziko tofauti. Nikifanya kitu kwa utamaduni wa Kitanzania, mwingine anafikiri labda anamtukana, unaona? Yeye akifanya anasema hana aibu, anafanya kitu kama hicho, unaona? Lakini kwake ni sawa, kwake ni sawa. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa ni kama tatizo vile, inanitia uchungu na nini, nikasema sasa tutakuwa na uchungu mpaka lini? Sasa ni kukubali yule mtu jinsi alivyo. Ya, jinsi alivyo. Alafu lingine pia ilikuwa labda ni kuhamahama, wakati unahamishwa, unapelekwa mahali pengine. Kuna ile kusema inakuwaje sasa, mbona mambo sio, nitaenda tena kuishi kule. Lakini sasa ukikumbuka kwamba uliteuliwa wewe ni wa mataifa, alafu kwamba uliahidi kwamba ni shirika la kimataifa na utafanya kile ambacho shirika linakuulizia kufanya, na kule ni watu unaenda kuwatumikia, sio mtu, ni watu, sio jumuiya tu, bali ni watu wote unaokutana nao katika ile nchi. Basi unakubali hilo kama nani lako, tunasema sacrifice, unachukua na maisha yanaendelea.
Ndio.
Vitu kama hivyo ndo nakutana navyo vya kukupa challenge. Mimi familia imeniacha huru, hamna usumbufu, na wanaendelea kuniombea.
Hawajawahi kukusumbua na wanaendelea kukuombea.
Wanaendelea kuniombea.
Ni jambo jema sana.
Likizo naenda nyumbani nakutana nao, tunashiriki, tunaambizana, najaribu kutoa kile ambacho ningeweza kutoa kama mawazo zaidi, kuwapatia mawazo na kuwasaidia katika magumu yao. Basi nikimaliza naendelea na utume.
Na wenzio ambao ulikuwa nao kipindi hicho, ukifika nyumbani likizo inakuwaje? Yani ambao enzi hizo yani wakati huko Teresia, ndio ulikuwa nao wale wengine wakina nani sijui wakumbuka.
Yes. Wakina mama so and so sasa hivi. Wengine wanakukimbia, wengine hata kukusalimia inakuwa noma. Basi unawaangalia tu, lakini mimi nakuwa wa kwanza ku approach, yani kuwafuatilia, sikimbii. Nikikutana naye nilikuwa nimesoma naye na namfahamu na naweza nikamkumbuka, yani cha kwanza mimi namsalimia. Alafu anaaka, oh sister so and so, umekuja huko Tanzania? Basi namsalimia, ananipa story kidogo, tunabonga, basi tunamaliza.
Mimi nashukuru sana sister kwa sababu tunaendelea kujua mambo mengi sana mazuri na ni mema. Ila pengine langu la mwisho natamani kufahamu, umetembea nchi nyingi sana na pengine wao wamekuvika nini wasema, wamekuvika sifa tofauti tofauti kwamba sister huyu mcheshi, sister huyu bana mpole, sister huyu anasikiliza. Lakini mimi ningependa kusikia kutoka kwako vipaji na karama ambavyo Roho Mtakatifu hutujalia, kipi ambacho wewe kwako unajua kwamba mimi hiki ninacho?
Okay. Kitu cha kwanza mimi nimejikuta, namshukuru Mungu, nimejikuta ucheshi wangu unanifanya naingiliana na watu wengi.
Ndio.
Alafu mimi sichagui ni nani wa kuishi naye. Mtu yeyote hata awe mgumu kiasi gani, mimi naenda na approach na mambo yanakuwa sawa. Basi unaposema yule mtu ni mgumu siwezi nikaishi naye, mimi nakushangaa. Hata mtu akiwa mkimya kiasi gani, akiwa na mimi lazima atakuwa kidogo kidogo anaongea. Mimi nimejifunza pia psychology kidogo, kwa hiyo watu ku approach watu, jinsi ya ku approach ninajua jinsi ya kuwaendea. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo ucheshi. Alafu ile approaching, sina uoga wa kumapproach mtu. Hata kama ni nani, mtu mkubwa awe rais awe nani, mimi kwangu kwenda kumapproach sione ule woga. Sina woga ndani yangu ya kufuatilia mtu na kuongea naye au kumuuliza maswali. Basi ningejifunza labda ujournalist, ningekuwa ni mtu mzuri sana wa kuinterview watu, lakini hilo sikufanikiwa kufanya.
Hongera sana kwa hayo.
Ndio.
Ni hilo tu.
Alafu pia mtu wa furaha, mimi wananiambia ni mtu wa furaha. Nimefanya kazi na vijana wengi. Ndio, nimefanya kazi na vijana wengi. Namshukuru Mungu.
Nikupe nafasi uongee na mabinti ambao ni wazuri kama wewe, warembo, lakini urembo wao na uzuri wao wanaona bado ni mali ya dunia. Hebu washauri namna ambavyo Mtakatifu Paulo anawahitaji wawe mabinti zake na wamtumikie Kristo.
Ndio. Aya, katika shamba la Bwana bado tunahitaji wafanyakazi. Wafanyakazi ni wengi lakini hatutoshi. Basi nawakaribisha wale wasichana wote ambao natamania kufanya kazi na mabinti wa Mtakatifu Paulo, au sio mabinti wa Mtakatifu Paulo tu, katika shirika lolote. Unakaribishwa sana, unakaribishwa sana. Na unaposikiliza kipindi hiki, Naomba pia uwasiliane na mimi kwa sababu mimi ni mkurugenzi wa miito kwa hapa Tanzania sasa hivi wa Mabinti wa Mtakatifu Paulo. Shirika linachukua wale wasichana ambao wamemaliza kidato cha sita wakiwa na alama ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Kwa hiyo unakaribishwa ukiwa na tabia nzuri, ukiwa unasali, ukiwa unamtumaini Mungu kwa yote yale ambayo unayafanya. Kwa hiyo unakaribishwa ili tushirikiane na Mtakatifu Paulo kueneza neno la Mungu kwa kutumia vyombo vya mawasiliano. Karibu sana, na tuko hapa Dar es Salaam hapa Mikocheni, na namba zangu za simu ni 0768893770. Karibu sana uwe na Mabinti wa Mtakatifu Paulo.
Nikushukuru sana sister, mimi nikushukuru kwa yote ambayo tumezungumza. Ni safari ndefu sana. Mimi umenipeleka leo Rombo kule Mashati, umenikumbusha sana ile njia ya Marangu kwa sababu ilikuwa ni njia yangu kubwa nikiwa naelekea Maua Seminari enzi hizo. Kwa nashukuru sana, nilikuwa nashuka pale Marangu Mtoni pale. Kwa hiyo Rombo, njia ya kuelekea Rombo ni njia ambayo naifahamu kidogo.
Tunaendelea.
Lakini nikushukuru kwa kote ambao umetupitisha Zambia, sijui Italy, kote ambapo ulienda kufanya utume. Mungu akubariki sana, na kubwa zaidi nikupongeze kwa miaka 25 ya maisha ya utawa.
Asante. Asante.
Mungu akubariki sana katika hilo.
Asante.
Lakini mwisho wakati namalizia, wewe ni mtu wa mawasiliano. Shirika lenyewe linajieleza, Mtakatifu Paulo mwenyewe anaeleza namna ambavyo aliziandika zile barua. Ni nyingi, nyingine mpaka najiuliza sasa Paulo kwa nini aliwaandikia barua, barua kwa Efeso, barua kwa Korinto, barua kwa Galatia, unajiuliza Wathesalonike walifanya nini hawa?
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru. Mimi barua moja ya Mtakatifu Paulo ambayo naipenda, nafikiri ni ile barua ya, nafikiri ni barua Paulo kwa Korinto, kama sijakosea, sijui ni Korinto wa kwanza 7:14, kitu kama hicho, kama sijakosea, lakini ila anakumbuka alikuwa anawaambia kwamba ni vema kuchagua maisha unayotaka kuishi.
Ndio. Kuishi.
Kama unataka kuishi wewe uwe mkapweke, basi kaa pweke. Lakini kama unataka kuishi maisha ya kumtumikia Mungu, wewe uwe mtawa uwe nani, basi chagua hayo. Na kama unataka kuishi kuwa mwanandoa, basi chagua kuwa mwanandoa.
Ndio.
Kwa alikuwa anawaambia Wakorinto kwamba wachague kitu kimoja, sio wanataka kuishi vitu vya ovyo ovyo tu.
Chagua kimoja. Ndio, ndio. Uwezo ukaishi vyote, hata otherwise utapasuka msamba.
Kwa basi hebu kwa kumalizia, waambie watazamaji wetu wewe ni nani na unatazama nini?
Ndugu mtazamaji, mimi kwa majina naitwa Sister Theresia Swai. Basi ninakukaribisha wewe uendelee kuangalia Jugo Media kiganjani mwako. Kwa hiyo karibu sana, sikiliza hii nani TV ni nzuri na utatambua mambo mengi kuhusu miito na mambo mengi. Karibu, karibu sana.
Asante sana sasa, nakushukuru. Nami ni waage watazamaji wetu ambao wametusikiliza sisi tangu tulipoanza mwanzo hata hapa ambapo tunahitimisha kipindi chetu cha Wito Wangu. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi. Mimi ni Daniel Anthony Mwentu na nyuma ya kamera yupo Asa Stewart, ambapo moja kwa moja tumesafiri na Sister Theresia Swai ambaye yeye ni wa shirika la mabinti wa Mtakatifu Paulo. Wengi mnapenda kuwaita Daughters of St. Paul, lakini leo basi nimefahamu mengi kuhusiana na hayo. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema. Wewe ambaye bado unatafakari wito wako, usiache kujiuliza zaidi. Kaa, sali, muombe Mungu ili pale wakati utakapofika akwambie ni wapi unastahili. Daniel Mwentu, tukutane wakati mwingine na Mungu atubariki sote.